Masanja Television, we do gospel.
Vinywaji. Tumeshaanza kupanga nani atasimamia sehemu gani. Kamati ya vinywaji. Kamati ya vinywaji nani? Kamati ya vinywaji nani? It's okay. Yeah. Kamati ya vinywaji inasimamia. It's okay. Kama namuona pale.
Yes, uko na michezo vigeo, lakini pia nakuletea interview nikiwa na MC wa taifa anafahamika hivyo. Ni mtu mmoja ambaye mwenye mambo mengi, comedy kibao, lakini vile vile kazi yake kubwa ni MC. So akajiita MC wa taifa, anafahamika kama MC Pilipili. Eh bwana, ni aje?
Bwana poa poa, mambo vipi?
Fresh, umependeza.
Bwana nashukuru bro.
Hii kutoka juu mpaka chini, labda gharama yake vipi hapa?
Hela zimemwagika hapa brother. Hela zimemwagika hapa, tunazungumza pesa.
Pesa inaongea.
Pesa imemwagika hapa bro.
Hebu unaona kuanzia chini hapo.
Hebu nenda mpaka chini. Pesa zimemwagika bwana.
Hapa pamoja
Hivi unajua vitu kama hivi, alafu unaenda kupanda BMW. Yeah, BM ipo imetulia pale. Very nice, yeah.
Bale umetisha sana. Okay, leo umepata bahati ya kualikwa katika hili tamasha la utoaji tuzo ukiwa katika mmoja kati ya wasanii na mmoja kati ya watu ambao wamepata bahati ya kugawa tuzo. Unazungumziaje tuzo za leo hapa?
Tuzo mimi nimezipenda. Nimezipenda na kwa dhati nampongeza Mona Lisa, she's the best. Amefanya vizuri na Mona Lisa ameonyesha sio mwasubiri wanaume waje wawainue wanawake. Wanawake wanaweza kuinuana wenyewe. That's very nice.
Kwa ule msemo kwamba mwanamke akiwezeshwa ndo.
Hapana, wanawake ndo wanajuana wenyewe matatizo yao, unaelewa eh? Kwa hiyo wanawake tukiacha wanawake wenyewe wainuane, that's very nice. Ninapomwona Mona Lisa anakaa hapa, anamuinua Nandy, that's very nice. Mona Lisa anasimama hapa, anamuinua Ruby, that's very nice. Mona Lisa anasimama hapa, umeona, anamuinua Khadija Kopa, that's very nice. Yale mambo ya kwamba huku asimame sijui Thomas ndo amuinue mwanamke, bado tunampa nguvu sana mwanaume. Mwanamke bado ana uwezo wa kumuinua mwenzie. That's very nice. Yeah.
MC Pilipili ulipokuwa stejini katika utoaji tuzo wa mwigizaji bora wa filamu hapa nchini Tanzania, umemtaja Pierre au Konki Liquid kama inavyofahamika kuwa miongoni mwa wanakamati katika harusi yako na hasa katika kitengo cha vinywaji. Labda umeona kwa nini anafaa kuwa na wadhifa huo na si kitu kingine ama si mtu mwingine zaidi bali
Pierre namkubali sana sana. Pierre namkubali na nampenda, alafu na namheshimu Pierre, she's the best. I mean he is the best and she's the best. Yuko poa ya. Na ndio maana tumefikiria kwa dhati kwa bana Pierre, sababu anasema mchawi mpe mtoto akulelee. Sasa Pierre unaona kamati, unaona mwenyekiti wangu bana Pierre mwenyewe Konki Liquid Master.
mzee wa Liquid
Mama nakufa, it's okay. Ndio tumweke kwenye machupa pale. Tumpe chupa pale akae asimamie yeye.
au sio? Yes, MC Pilipili umeonyesha hisia kali sana na mahaba au upenzi kwa Konki Liquid au Pierre kama anavyofahamika hivyo, lakini kwa sasa kuna issue nzima ambayo imemake headline mbalimbali katika mitandao ya kijamii, inazungumzia Instagram hasa na kwingineko kwingi, kufuatia kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kumtaja kama miongoni mwa watu wa hovyo wanaovuma zaidi hapa nchini na si watu muhimu kama alivyozungumzia yeye mwenyewe. Labda wewe unaichukuliaje hii kauli na unalizungumziaje ikiwa kama ni mmoja wa wadau wanaomkubali zaidi Pierre au Konki Liquid?
Mimi namheshimu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, is my brother, is my friend na pia ni baba yangu wa kiroho. Kwa namheshimu sana na naheshimu sana kila alichokisema. Kwa hiyo si comment chochote au simuongelee chochote, lakini namheshimu. Kwa hiyo yale alitoa ni mawazo yake, ni maoni yake kwa jinsi alivyoona, yeah.
Labda kwa mtazamo wako sasa unaonaje Pierre ni mtu wa ovyo?
Mimi mtazamo wangu hautegemei mtazamo wake. Yeah.
Wewe ni tofauti.
Yeye ana mtazamo wake, lakini mimi Pierre namuona ni mtu ambaye anajitahidi na anajituma.
Na anatumia nafasi yake alionayo kupata kipato, si ndio?
Yeah, bila shaka.
Yes, lakini pia miongoni mwa kauli tata iliyo make headline hasa katika mtandao wa Instagram ni kufuatia kauli ya mchumba wako kutamka kwamba yeye hana shida na wala haoni tatizo na wala hawezi kuchukua hatua yoyote endapo atasikia umemsaliti au umemchiti kwa binti mwingine yoyote nje na yeye. Lakini watu wamechukulia katika mtazamo ambao wa kidhaifu zaidi hasa katika mahusiano, kwamba wamemchukulia kwamba mkeo ni mdhaifu, yani hana sauti katika mahusiano yenu. So na hasa issue ambayo imevaliwa njuga zaidi na mwanadada Mange Kimambi kutoa hisia zake, labda wewe unaizungumziaje?
Mimi comment za dada pia naziheshimu, namheshimu sana dada, kwa hiyo ameongea pale maoni yake na mawazo yake, namheshimu sana, very nice. Lakini pia hata mke wangu Kidmina Kauli yake ile aliyoitoa pale naye pia namuheshimu sana. Katika maisha nimejifunza kuheshimu mawazo ya mtu anavyowaza. Very nice, yeah.
Unadhani kwamba wife kuongea vile alikuwa sahihi zaidi?
Naheshimu sana mawazo yake. Yeah. Yaani yeye kama yeye anaona vile kwa sahihi, mimi naheshimu sana mawazo yake.
Na kwa hiyo na Mange Kimambi kwa upande wake?
Na yeye naheshimu sana mawazo yake.
Kwa hiyo uko wapi?
Naheshimu sana. Mimi naheshimu mawazo ya kila mmoja, yeah.
Unadhani ile kauli ya kumuita mke wako kama ni dhaifu au kutumia kauli ile kama inaonyesha kwamba yeye ndio kwako amefika zaidi na hana uelekeo, nadhani kauli nzuri?
Mimi naheshimu mawazo yake yeye. Yeah.
Okay, sawa, labda sasa tu harusi ndio hivyo, mikakati kama kawaida bado inaendelea, si ndio?
Yeah.
Uwanja wa Taifa pale pale.
Harusi ya taifa hii.
Na nimesikia kwamba umetangaza itafanyika katika mikoa kadhaa ikiwemo sijui kanda ya Ziwa kule mpaka hapa.
Tunazunguka mikoa mitano.
Mikoa mitano.
Tunazunguka mikoa mitano na baadhi ya sehemu nyingine kuna sehemu kama mbili tatu watu wataingia na kiingilio. Tutatengeneza mazingira mazuri ambayo kila mmoja mpaka wa chini kabisa umeona aweze kupata nafasi ya kuingia na kuweza kuangalia, kwa sababu hii ndio sherehe pekee ambayo MC Pilipili ataifanya akiwa hai, akiwa mzima, akiwa na akili na utashi na kuangalia watu na kuwajua. Najua ya kwamba siku nitakapoondoka watu wengi sana watatandika, watafanya nini, watapiga kelele, watafanya nini, lakini sitokuwepo. Na siku nazaliwa sikuwa najua fahamu na sikujua nani na nani alipiga vigelegele. Lakini hii ndiyo moment ambayo mimi nipo na nina nguvu na nina afya. Na haya ni maisha. Yes.
Labda kwa nini umeguswa zaidi uifanye sherehe kubwa kiasi kile mikoa mitano na si tu sehemu moja kama ilivyo ada kama unavyofanya watu wengine? Wewe kwa nini umeamua kufanya vile au umeamua kuja tofauti kwa sababu wewe ni MC wa taifa?
Sikuwa mtu wa watu. Mimi tofauti na Ali wa Mbagala. Ali wa Mbagala na ndugu zake pale na nini. Umeelewa? Mimi na mimi sio mimi naandaa, watu wananiandalia. Na hivyo nafikiri watu waichukue vizuri. Watu walioko Dodoma wamekaa wanaandaa, watu wako Mwanza wamekaa wanaandaa, watu wako Arusha wamekaa wanaandaa wao wenyewe. Umeona? Ndio maana tunasema MC Pilipili ni MC wa taifa. Sio kwamba kamati na sasa tutafanya huku tutafanya, no. Yaani wenyewe wameshaanza. Na hata sasa hivi juzi walikuwa Njombe wananiomba waandae kitu angalau kidogo Njombe. Nimwambia ngoja hebu tuangalie kwa sababu naweza nikajikuta honeymoon naenda mwezi wa 10.
Kwa hiyo unaomba si wewe.
Wenyewe wananisumbua mimi.
Unadhani labda
Wanaenda pale Njombe kama Njombe, hebu tulieni.
unadhani kwa nini watu wanaamua kuchukua maamuzi kama haya hapa, kujitolea, kukuomba au kufanya kitu kama unadhani sababu hasa inapelekea ni nini labda?
MC Pilipili ni mtu wa watu. Mimi ni mtu wa watu, ni mtu wao. Na mimi ndio maana hata familia nimewambia mara kwa mara naweza nisimuone mtoto, mara kwa mara naweza nisiwepo nyumbani. Mimi ni mtu wa watu. Kwa hivyo watu wanaandaa, wana celebrate kwa ajili yao. Yeah.
Okay, neno moja sasa kwa wife sasa unamwambiaje kupitia Masanja TV?
My wife, she's the best. She's a very beautiful woman ever. Mimi, I've never dated a very beautiful girl like her. Oh my gosh.
Okay, sawa. Okay, sawa, ngoja swali lingine la kizushi. Swali la kizushi. Okay, kwa upande wake tuje kwenye ile kauli. Kwa upande wake alitoa zile hisia zake kwamba hawezi kuchukua action yote atakisikia kwamba wewe unafanya vitu kama hivi hapa kusaliti nini. Labda kwa upande wako sasa ndio umesikia sasa wada wife kafanya vitu kama vile pale. Wewe utachukuliaje hiyo?
Hiyo wiki ijayo naomba mtafute nitoe kauli yangu.
Ah, sisi
Wiki ijayo.
ndio hapa.
Sasa leo si mambo ya sherehe. Kwa hiyo ile sasa si mama alitoa sasa pale. Sasa mimi najipanga sasa nije nitoe kauli yangu sasa.
Na wewe unasikia wife sasa pale.
Nitoe kauli yangu yeye wife nikimkuta nitafanya nini wiki ijayo.
Haya bwana, alikuwa ni MC Pilipili ndo anaondoka kwa design hiyo. So chill, watch Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.